Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yaani mimi mtandao wa kijamii nikiamka asubuhi, nikiomba Mungu kila kitu changu, naingia, nachungulia, nikimaliza nazima simu, nazima data, kila kitu, nafanya mambo mengine. Si unajua mimi ni mwanamke, kwa lazima nifanye usafi, nifue na kadhalika. Lakini mtandao wa kijamii haunichukulii muda sana. Especially pale nikionaga kuna watu wananisema, hapo ndo siwezagi kabisa kuingia Instagram. Nitaingia, nitaangalia, lakini natoka. Sio mara nyingi sana.
Leo umeingia Instagram leo?
Nimeingia.
Sasa asubuhi.
Nimeingia asubuhi tu nikatoka.
Kutana na habari gani?
Nimekutana na ujinga mtupu yani. Sijaelewa nilichokiona kule mimi.
Baada ya kuona sasa huo ujinga ambao unausema wewe, kitu maamuzi gani umechukua kama Ebitoke?
Nitachukua maamuzi gani?
Sema kutana na ujinga, ujinga upi kwanza?
Nimenyamaza of course, nifanyaje sasa mimi?
Kuuma wewe kama mwanamke.
Kwa nini siniume? Imeniuma ndio, nimeumia.
Mligombana?
Hayo mengine ya kugombana siwezi kuongelea hapa.
Kwa sababu haiwezekani ikawa surprise kiasi kama hiki, mtu anakuja na kwenye party kubwa kama ile, kuna mastaa kibao ambao wametokea pale, alafu anaweka vitu kama vile anamweka wazi. Unajua zile hata kama ni rafiki, lakini yeye mwenyewe hajasema kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, sio umeelewa, kati yake na yule msichana pale, lakini tumeona zile picha na videos na nini na nini, imejenga picha kwamba kwa nini hajaenda na Ebitoke wakati Ebitoke yupo, ameamua kwenda na huyu mwanamke ambaye wengi hamfahamu. By the way, yule ni video vixen.
No. Sitaki maswali ya hivyo mimi.
Kidogo unaweza kuna mashabiki.
Nimempa kila kitu, nimempa kila kitu mimi yule pale. Lakini from nowhere tu anakuja anaanza kushow na wasichana. Unafikiria mimi nitajisikiaje? Unafikiria mimi nitafanya nini sasa? Sijapenda kila kitu alichokifanya.
Lakini Ebitoke, mimi ulifanya interview na Rick Media kama wiki moja imepita, ulikana kwamba haujawahi kusema kwamba wewe na Yusuf Mlela mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, japokuwa watu wamekuwa wakisema kwamba mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi, ulikana. Lakini kwenye hili tukio limetokea, unaonyesha kwamba umeumia sana. Unaweza kunyoosha maelezo, ni kweli ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Yusuf Mlela, na kwa muda gani mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Yusuf Mlela?
Sikia, umeelewa? Ndio tulikuwa wapenzi, ndio. Na tulikuwa tunafanya kazi. Lakini mimi from nowhere hata simuelewi. Simuelewi kwanza, sitaki kuongelea hayo. Kama hamna maswali mengine sitaki kumuongelea hiyo. Mlela ni player tu, sitaki kumuongelea kabisa.
Sio mbaya kwa sababu Ebitoke kwa leo hayuko poa, alikuwa Kilimanjaro, kwa hiyo anaumwa. Kwa hiyo mimi nilipopata mwaliko kutoka kwa Karito nikaona sio mbaya nije kumwakilisha. Kwa hiyo niko hapa mimi, lakini yeye najisikia kama yuko pembeni yangu.
Sema baby mama kakuzidi hivi mwanangu, kafika sehemu fulani hivi kwenye kileo umeshindwa kufika mwanangu, kwa nini hivi?
Kiukweli kipindi ambacho yeye anaenda kupanda Kilimanjaro mimi sikuwa hapa. Aya, nilikuwa niko busy, kuna mambo naweka sawa, lakini yeye alijitahidi lile ngawa kufika kileleni. Aliporudi mimi nikamfikisha kileleni, lakini mimi nitaenda kupanda kileleni na nitafika kileleni na nitaandika Ebilela.
Alivyorudi tunasema ni live nani show, nani show yenu imeishia wapi? Mwendelezo unakuwaje?
Mahaba Marhaba reality show bado ipo na inaendelea, na sasa hivi imefikia season 7 episode ya 7. Kwa hiyo watu wajisajili kupitia Swahili Flix waweze kuangalia Mahaba Marhaba. Ni reality show inaelezea mapenzi yetu mimi na Ebitoke alipoanzia mpaka alipofikia na anapoelekea. Kwa watu wajiandae kujua ukweli nini kinaendelea kati ya mimi na Ebitoke kupitia Mahaba Marhaba.
Au sio?
Yeah.
Thanks for your time, man.
Appreciate.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.